Mazito yameendelea kuibuka kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na ujauzito aliopata Wema Sepetu, pia mtoto ambaye ameweza kupata ni mtoto wa kiume. Sasa stori zimekuwa ni nyingi sana, wengi wanasema bana, mimba sio halisi, japo wapo wanaopongeza na wapo wanaofahamu kuanzia namna alivyoanza hadi hapo kupata huyo mtoto, lakini ndivyo kwenye kila jambo lazima tu binadamu wataweza kuzungumza. Sasa wameweza kuikompea mimba ya bidada Zuchu pamoja na mimba ya bidada Wema Sepetu. Tukumbuke kwamba Wema Sepetu hakujiposti mtandaoni kwa muda mrefu kutokana na ujauzito aliokuwa nao, na pia tumbo lake ni dogo sababu ni miss. Lakini bidada Zuchu yeye kuna program yake ya masterclass ambayo anafundisha namna gani ya kudansi, na ndio maana moja kwa moja ameamua kuonekana kwenye video mbalimbali. Sasa kuna hii video ambayo imezua gumzo zaidi ya akiwa darasani, wakina Ndaro, wakina Kidege, wakina Steve. Sasa hapa ndipo watu wameweza kuzua balaa jipya na kusema kwamba hii ndio mimba kweli, lakini ile ya Wema sio kweli. Baada ya hapo mashabiki Wema Whozu, kwa kifupi timu Wema na timu Whozu wamewasha moto kweli kweli. Ni kipi ambacho kimeweza kutokea? Nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nikwambie hujachelewa kabisa. Subscribe YouTube channel yetu Bongo Recap ili mradi wa kwanza kupata updates na taarifa zinazoendelea kuhusiana na mastaa mbalimbali ndani na nje mipaka ya Tanzania. Subscribe YouTube channel yetu Bongo Recap. Sasa bana, Zuchu anaenda kama kuharibu kile ambacho kimetengenezwa, kwa sababu yeye moja kwa moja anahusika kuweza kuanzisha haka mgogoro ambako kapo kwa sasa hivi. Watu wengi wamekuwa wakidai kwamba bidada Wema Sepetu ujauzito alioweza kupata sio halisi. Wapo waliosema kwamba amevaa tu yale manini yale matumbo. Unajua sasa hivi kuna matumbo yani kiasi kwamba mtu akivaa anaonekana kabisa ujauzito huu hapa, yani inaonekana kabisa, kumbe sio kweli, hakuna cha ujauzito wala nini. Maana kilichotokea ni kwamba bidada Wema alijirekodi video akiwa na hilo tumbo, and then guess what, kilichokuja kutokea ni mtoto ambaye aliweza kupatikana sehemu nyingine, na pia wao wakati wa kutengeneza formation kila kitu, na akajikuta wako hospitali ili mradi kuweza kuaminisha watu wa kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Baada ya taarifa hizi alianza kuzizungumza Mange Kimambi, aliwashiwa moto kweli kweli na mashabiki wa Wema pamoja na mashabiki wa Whozu wakisema kwamba hataki maendeleo ya Tanzania, kwanza yeye sio Mtanzania, kwa hivyo aachane kabisa na masuala ya kudiskasi ama kujadili kile ambacho kinaendelea Tanzania. Sasa turudi kwa upande wako, hii mimba ni ya kweli kwa sababu gani? Hii mimba bana imeweza kuchukua process ndefu hivi, unaweza ukatumia pesa ndefu kuweza kukodi hospitali, kuvaa hizo nguo. Unawalipaje kwanza watu wa hospitali? Unalipaje organization nzima ili mradi iweze kukuruhusu wewe eti uingie uigize kama umepata mtoto kwenye hiyo hospitali? Asingeenda hospitali angepiga picha za nyumbani, tungeamini kwamba ni kweli, lakini kaenda hospitali organization kabisa. Yani organization unailipaje kwamba uvunge ama uigize eti wewe una ujauzito kiasi kwamba huna ujauzito? Hivi hiyo inawezekana kweli? Hebu niandikie kupitia comment section hapo wanaosema kwamba ujauzito wa bidada Wema Sepetu haukuwa wa kweli, alikuwa amevaa sijui nini nini, baada ya kwenda hospitali ndio hivyo mtoto akachukuliwa akaletwa, process zikawa nyingi hivi na hivi na hivi, kwa maana amenunua mtoto. Just imagine. Hiki kitu kina make sense kweli? Yaani hiki kitu kinawezekana kweli kwa hiki ambacho kimeweza kutokea? Kwa sababu ukija kuangalia ni kitu kigumu sana kuweza kulipa organization nzima. Na hospitali aliweza kujifungua Wema sio hospitali ndogo, ni hospitali kubwa, kwa maana ataanzia kwa wale viongozi wa juu mpaka wale madaktari ambao wanafanya kazi kwa siku ile aje awalipe. Sasa na hapo hakuna siri tena, kama wao wakiamua wafanye hiki na wafanye hiki, unadhani nini kitatokea? Si sifa itaharibika zaidi kuliko ambavyo ameweza kusifiwa sasa hivi, kwa maana hawezi kufanya hivi. Angejua amevaa tumbo la bandia ambalo halina mimba, basi angetengeneza location zake. Unajua nyumbani sasa hivi hamna kinachoshindikana, angemwaga hela ya kutosha kama lengo lake. Hawa wanaosema kwamba bidada Wema hana ujauzito, lengo lake ingekuwa ndio hivyo, basi angetengeneza location kwake magetoni tu nyumbani kwake, aka set up, akafanya vizuri, akaweka kitanda, akanunua manguo ya hospitali, yeah. Yani akafanya location zote zile, akatafuta tu chumba chake akafanya vizuri, alafu then baada ya hapo akaigiza kama yuko hospitali. Sasa kitu ambacho kinakuja kushangaza zaidi ni kwamba wote wanaosema kwamba mimba sio ya kweli wana uhakika gani mimba sio ya kweli, wakikompea mimba ya Zuchu pamoja na mimba ya Wema Sepetu? Nikuulize swali moja tu, sijajua wewe mtazamaji wa Bongo Recap wewe upo upande gani, ila niandikie kupitia comment section hapo, upande wako ni upi?
Upo upande wa wale ambao wanasapoti kwamba hii ni mimba ya ukweli na Wema ameweza kujifungua baada ya muda mrefu, au upo kwa wale ambao wanasapoti kwamba hii mimba sio ukweli bali mtoto tu kaweza kuletwa? Niandike kupitia comment section hapo. Ukishaandika sasa, subscribe YouTube, alafu nakuuliza hili swali. Hivi inawezekana vipi uweze kuwapanga organization kwa maana hospitali, utoke hapo madaktari, utoke hapo yaani taasisi nzima ile unatakiwa ilipe, unamwaga pesa kiasi gani? Okay, twende kwenye hatua nyingine. Unaweza kumwaga pesa kiasi gani kununua mtoto alafu tena ukafake naye? Okay, twende hatua nyingine. Hivi unawezaje kuwapanga watu wakufanyie sherehe alafu iwe hivyo? Unajua ni kitu ambacho kinaonekana kabisa ni kigumu na hakiwezekani, lakini watu wanafanya ikiwezekana. Lakini sijajua, ila kiuhalisia huyu ni mtoto wa kweli, kwa sababu huwezi ukalinganisha tumbo la Zuchu pamoja na bidada Wema Sepetu, kwa kuwa Wema Sepetu yeye ni miss, mwili wake ni mdogo. Huwezi ukawa na mwili mdogo alafu ukawa na mimba kubwa, impossible. Hiki kitu hakiwezekani. Kuna ule mwingine unaona kabisa hii mimba kama sio miezi miwili, miezi mitatu, afu yeye anakuja kuambia na miezi 8, mwezi ujao unajifungua. Hujawahi kuona watu wa hivyo? Yaani kuna watu wana nature yao ya kuwa wembamba kiasi kwamba hata akibeba ujauzito wanabaki vile vile. Bidada Zuchu naye amenenepa sana na mimba yake inaweza kuonekana ukiangalia hata nguo anazovaa. Lakini sasa kitu ambacho kilikuja ni kwamba yeye alisema hapendi unene na unene umeshamfuata. Swali la kujiuliza, huu unene itakuwaje? Maswali mengi sana yapo hapa na yanazidi kuendelea, lakini bado watu wameendelea kumpa ushauri bidada Wema Sepetu, akamwambia kwamba ameanza kusema tangu yuko tumboni kwa mama yake, kwa hivyo asiwaze, asiogope na wala asilete tantarira nyingi sana. Kila kitu kimeshatokea, yeye inabidi ajipange tu ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea. Binadamu watasema sana ukiwa huna, wakipata pia watasema. Yani kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako binadamu watasema, haijalishi ni kizuri ama kibaya. Upande wako utaona kizuri, lakini wao wataona kama vile ni kitu kibaya. Upande wao wataona kibaya, lakini upande wako utakiona kizuri. Kila mtu ana akili yake na kuna kila mtu na namna ya kuweza kutafsiri mambo. Lakini bidada Wema Sepetu, mshauri chochote kwa hiki ambacho anapitia, kwa sababu sasa hivi haya anapitia ni mambo mazito na mambo magumu pia. Hebu muandikie chochote kupitia comment section hapo, ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Mimi sina la ziada kwa sasa. Je, wewe upo upande gani? Na kama upo upande wa Wema Sepetu, basi twende kwa pamoja kwenye comment, tuendelee kumuombea kwa Mungu ili mradi aweze kupata nguvu. Unajua unaweza ukapata mtoto alafu mwisho wa siku ukaanza kukufuru kwa kile ambacho kipo kutokana na maneno ya walimwengu. Walimwengu wana chuki sana kama wakiamua kukuandama. Just imagine wakianza kumwandama bidada Wema, watafika mbali zaidi. Mwisho wa siku watakuja kumpoteza mtu, atakuwa pressure. Unajua kuna ile unakuwa na msongo wa mawazo, stress zinakuwa nyingi. So kama wewe unamsupport Wema Sepetu kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, aendelee kuwa na imani thabiti, asisikilize maneno ya watu, aendelee kubakia kwenye ile ile mikakati yake na mpango wake ambao upo hapo, ndio itakuwa vizuri zaidi kwa yeye kuweza kufanikiwa kwa kila jambo ambalo anaweza kulifanya. So niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia maombi yako ni muhimu zaidi kwenda kwa bidada Wema Sepetu ili mradi aweze ku maintain, ili mradi aweze kurudi kwenye fomu ambayo ya watu wengi zaidi walikuwa wanaitarajia. So sina la ziada kwa sasa, mimi naitwa Iyo. Subscribe YouTube channel yetu Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi, kwa sababu hapa ndiko sehemu ambapo utapata updates na mambo mengi zaidi kuhusiana na entertainment ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe YouTube channel yetu @BongoRecap.